Your Excellency, nikiwachia hapo, kwa vile niko Siaya, nilipokuja hapa nimewauliza watengeneze kofia ya ODM ambayo inaitwa kofia ya Founders of ODM. I was a member of the founding members of ODM, na Ida Odinga is my witness. I took a lot of tea and mandasi under mama. She took care of me. Yeye na baba. And I say I have gone to only two political schools. I'm a very disciplined student. Mimi nilienda primary school na secondary school ya baba. Na nikaenda high school na university ya President Ruto. Those are the only political teachers I've ever had in my entire 23 years of political career. Na nyinyi jamii ya Waluo munisikize leo vizuri. Tangu Kenya ilianza, kundi mbili walibaguliwa kimaendeleo. Sisi wafugaji na watu wa Nyanza. Nyinyi mliamua mkae katika opposition. Sisi tukaamua tukae katika jangwa. Barabara hatukuona, hospitali hatukuona, uteuzi wa serikali tulipimiwa, maji hatukuona, ubaguzi wa kikatiba sisi tulikatazwa hata kipande na pasipoti. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukapata Rais William Ruto. Na alipoingia hivi alisema lazima Kenya iwe sawa kulingana na katiba. Ndio ule jamaa akaanza mambo ya shares. Leo Mheshimiwa William Ruto, wale wanampinga hawana sababu nyingine, wanampinga kwa sababu wewe mbona unaunganisha Kenya? Mbona unawasawasisha Kenya? Mbona unafanya ile chakula ya Kenya, mbona unaipakua kisawasawa, kikatiba na kila mtu apate haki yake? Hiyo ndio ile dhambi pekee, the only crime President William Ruto has committed is that why are you unifying the nation? Why are you distributing the national cake fairly and squarely in accordance with the law? Nyinyi watu wa Luo Nyanza bado wanataka kuwarudisha nyinyi kwa upinzani. Sisi bado wanataka tukae kwa jangwani, lakini tumesema ng'o, sisi tutatembea na William Ruto. Mimi nimeambiwa huko kutoka Northern Kenya na Coast Province, Northeastern, Nyanza, we are seeing development for the first time. We are seeing equity. We are seeing dignity. We are seeing equality for the first time. And we must have a discussion as a country. You cannot have a country that is run like the animal farm, that one is more important than the other. Your Excellency, Dr. Lugo ananiambiaga kila siku, nilimwambia mimi ni mzee. I have went through valleys. I will be your mentor. And he keeps telling me, please mentor me. But I want to assure you, we will deliver the healthcare system. And next election, mimi asubuhi niliuliza hii River Yala iko wapi? Hii River Yala, wacha niambie watu ya Siaya. Watu wetu wengi kutoka Garissa, Wajir, Mandera, Mombasa, maiti yao ilitupwa hapa. Na ilitupwa na nani? Na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i huyo anatafuta kiti, he must answer for the death and the destruction he has caused under the leadership and instruction of his boss. Na mnajua boss yake ni nani? Tafadhali, tafadhali, Tuunganishe Kenya, tuwe pamoja. Ya mwisho, ili watu wa Garissa na Wajir na Mandera na Coast kila mahali wasikie. Wangapi wamesema tutatembea na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Oburu Odinga? Wangapi wanasema two term? Two term. Asanteni sana.
Asante.